Karibu tena mpendwa mtazamaji. Asante kwa kunipa tena nafasi yako siku hii ya leo. Wakati uliopita niliweza kuzungumza nanyi kuhusu Ezra pamoja na watu wa taifa lote la Israeli, na leo bado ninaendelea na sehemu ya pili ya neno hilo, maana Biblia inasema ya kwamba wakati Ezra alipoweza kuomba na kuungama na watu wa mji ule wakamzungukia. Wakati walipomzungukia wakamwambia Ezra, sisi ndio tulio na makosa, sisi ndio tuliooa wake wa kigeni na tumezaa pamoja na wao. Najua ya kwamba ninapozungumza kuhusu kuoa wake wa kigeni simaanishi ya kwamba kama wewe umeoa ukaweze kuacha mkeo, hapana. Simaanishi ya kwamba ukaweze kuvunja ndoa yako, hapana. Lakini maandiko yanasema ya kwamba Biblia inaniambia ya kwamba wakati ule kuna makubaliano ambayo Mungu alikuwa ameweka na wana wa Israeli. Kuna agano ambalo Mungu alikuwa ameweka nasi kama Wakenya. Kuna agano ambalo Mungu aliweka pamoja na watu wake wakati alipoumba mwanadamu. Biblia inasema ya kwamba na wakati watu hawa walipoweza kumwendea Ezra, wakamwambia kwamba tutaamua tukamwendee Mungu na tukaweze kuungama dhambi zetu na kuachana na wake wetu wa kigeni na kuachana na watoto tuliozaa pamoja nao. Nataka unielewe ewe mpendwa mtazamaji unayenitazama mahali popote pale ulipo, hata kama wewe washirika wangu wanaonisikia, najua ya kwamba ni kwa miaka mingi watu tumekuwa tumejificha katika wokovu. Tumekuwa tukijificha kwa neno ya kwamba tunamjua Mungu. Maana watu hawa walikuwa na jina la kuitwa Waisraeli, walikuwa na jina linalojulikana ni watu wa Mungu, walikuwa na jina ambalo lilikuwa limeheshimika. Na ninajua wakati tunapoona hali inapoendelea, hata magonjwa haya ya korona, kuna watu wanajiondoa, wanasema ya kwamba ni wale watakaoteseka, lakini sisi tunaomjua Mungu hatutateseka. Nataka nikuondoe katika sehemu ile siku ya leo, maana ukisoma maandiko pale chini, Biblia inasema ya kwamba na watu hawa wakamwambia Ezra, wakamwambia hata mambo haya yanakuhusu na wewe pia. Kwa hivyo mpendwa mtazamaji, wewe ambaye umeokoka, wewe ambaye haujaokoka, wewe ambaye unaenda dini unayosema ni dini ya kiroho sana, wewe unaenda dini ambayo unasema ni nzuri kushinda dini zingine, hii si neno la dini ninalolileta, ni neno la wokovu ninalolileta, ya kwamba Mungu anahitaji tubadilishe njia zetu, anahitaji tubadilishe mienendo yetu, jinsi tunavyochukulia mambo, tukaweze kubadilisha maisha yetu. Maana ukiangalia katika taifa letu linasumbuliwa na jambo linaitwa ufisadi. Ukiangalia katika 90% kuna Wakristo wameajiriwa na wanaendelea kuhusika katika ufisadi, wanaendelea kuhusika katika hongo, wanaendelea kuhusika katika uongo. Hata kuna wengine hata kufungua makanisa wanafungua kwa njia isiyompendeza Mungu, wanafungua kwa njia ya hongo. Nataka nikuambie siku ya leo, maana watu hawa walikuwa na jina la Israeli, kama jinsi wewe ulivyo na jina la kuokoka, kama jinsi wewe ulivyo na jina la dini yako, kama jinsi wewe ulivyo na jina lile unaloitwa. Lakini maandiko yanasema ya kwamba watu hawa wakaachana na kuangalia jina, wakaachana na kuangalia uwezo wao, wakatambua ya kwamba wametenda dhambi, wamevunja agano lao na Mungu. Nataka ujiulize siku ya leo, ni agano gani umevunja na Mungu? Maana Mungu wetu ni Mungu wa urejesho. Mungu wetu ni Mungu anayesikia. Mungu wetu ni Mungu anayebadilisha. Mungu wetu ni Mungu anayepatiana nafasi nyingine. Hivyo nataka niseme pamoja nawe, ukisoma katika neno hili, naomba nikaweze kukusomea pale kuanzia pale mstari wa 4. Biblia inasema, inuka, maana shughuli hii ya kuhusu wewe Na sisi tu pamoja nawe, uwe na moyo mkuu ukaitende. Ndipo Ezra akaondoka akawaapisha wakuu wa makuhani na Walawi na Israeli wote ya kwamba watafanya kama hayo. Basi wakaapa. Kisha Ezra akaondoka hapo mbele ya nyumba ya Mungu, akaingia katika chumba cha Yehohani mwana wa Eliashibu. Hata alipofika huko hakula mkate wala hakunywa maji, kwa maana alilia kwa sababu ya kosa lile la watu wa uhamisho. Basi maandiko yananiambia kwamba watu hawa wakamwambia Ezra, inuka. Walipoambia Ezra inuka, wakamwambia shughuli hii ya kuhusu wewe. Kwa hivyo makuhani walio katika taifa la Kenya, maaskofu walio katika taifa la Kenya, tuache kutulia katika maofisi yetu, tuache kutulia katika nyumba zetu, tuache kutulia mahali pale tulipo, maana shughuli hii haihusu madaktari tu. Shughuli hii yatuhusu kusimama, maana Biblia inasema ya kwamba na Ezra akaamua kujitenga. Wakati alipojitenga hakula chakula wala hakunywa chochote, maana alielewa ya kwamba kosa la watu wa uhamisho ambao walikuwa katika nchi ya Israeli lilikuwa limemguza, maana yeye alikuwa katika nchi ile. Kwa hivyo nyinyi maaskofu, manabii, walimu wa neno ya popote ulipo, ni wakati wako wa kuinuka, ni wakati wako wa kupiga magoti ili tukamulilie Mungu na akaweze kuiponya nchi yetu, nchi yetu ikaweze kuwa salama, nchi yetu ikaweze kuwa huru, ikapate kufunguliwa, ikaondolewe na shida hii, maana uoga umezidi, jamii wameogopa, watu wameogopa, na tukinyamaza kama makuhani, sauti ya kanisa itanyamaza. Ni vyema tukasimame ili sauti ya kanisa ikasikike, ili tusimame katika pengo letu kama jinsi Ezra alipoinuka. Kwa hivyo watu wa Mungu, Biblia inasema ya kwamba kungaliko tumaini, kungaliko tumaini kwa watu wa Mungu, kungaliko tumaini kwa kanisa kusikika tena, kungaliko tumaini kwa Kenya kupona tena, kungaliko tumaini kwa ulimwengu kupona tena. Lakini tumaini hilo lapatikana kwa kuomba na kuungama dhambi zetu, na Mungu aliye juu mbinguni atatusikiza. Bwana akubariki na kutende mema unapoendelea kuinuka na kuombea taifa na kuungama dhambi za watu wetu ambazo zilitendeka. Bwana wa amani awe nawe. Tukutane wakati mwingine. Amen.